Yaani saa hii Kenya hii people who are making money, they are brokers, ama hawa watu wanaitwa wachuruzi. Yaani wabroker wako wanaunda pesa saa hii Kenya. Huwezi kupata broker wako analia ati yo uchumi ya Kenya imeenda juu sijui nini. No, these people are making money bwana. Wewe saa hii kwa uchumi ya Kenya saa hii, kwanza saa hii vile tuko na shortage ya mafuta ya ni fuel petrol. Wewe uliza tu broker naweza kupata wapi mafuta saa hii. Utasikia anakuambia bwana, kuna mdosi fulani, kuna former MP alikuwa amechimbanga petrol station kwake. Yaani hakuna kitu utauliza broker ama mchuruzi na wakose kwe nayo. Saa hii ukiangalia tu mabrokers wote, wachuruzi wote wako na simu touch screen. Sio kama naelewa, wako na simu touch screen. Yaani ukiingia kwa simu ya broker bwana, utapata iko masofa set ndani, mapicha ya sofa sets, iko mapicha ya nini ya taa ya Optimus, iko mapicha ya TV, iko mang'ombe kila aina ndani, iko mpaka farasi. Yaani hata ukiambia broker naweza kupata wapi swara, utasikia kuna jamaa anafukanga maswara. Yaani hata ukiambia broker naweza kupata wapi hata simba, atakwambia simba, unataka simba ndume ama kike. Yaani these people they know everything. Mwambie nataka gari, anakuambia iko gari inapatikana. Ukiambia nataka chindui, anakuambia unataka chindui ngapi? Unasikia tu oh, simu inapigwa. Wewe ambie broker kwamba nilikuwa nataka ndume Asia, ndume ya Asia, unasikia ngoja kidogo, anapigia jamaa yake broker mwenzake simu Tharaka Nithi. Huyo broker wa Tharaka Nithi naye anapiga simu yaani broker ako Kitale anapigia broker yake ya Tharaka Nithi, Tharaka Nithi huyo broker tena anapiga simu Kitale na ng'ombe. Yaani wewe ulize tu broker ati nilikuwa nataka shamba kama 50 by 100. Utasikia kuna shamba, kuna hiyo 50 by 100 iko karibu na mahali MCA amenunua. Kwanza siku hizi mabroker wa mashamba wamekuwa wajanja. Wakitaka ukisikia tu broker anakuambia MCA amenunua area hiyo, ujua kuna vile bei ya area hiyo. Wa brokers wa. Yaani hakuna brokers, huwezi kupata broker saa yako anasema ati uchumi imeenda juu. No. Mabrokers bwana, wachuruzi wako wanauza vitu ya watu kabisa saa hii. Kuna wale watu wamelemewa wako wanauza magasi cylinders. Kuna wale wamelemewa wako wanauza masofa set ya butterfly. Kuna watu hata uulize saa hii broker, naweza kupata wapi mayai ya ninga? Ah, unaona tu anatoa simu yake touch screen anasema waje nipigie jamaa yangu fulani. Mayai ya ninga inapatikana. Yaani brokers wa Kenya they are very unique. Na hiyo si ati ni kitu ati alisoma kwa shule. No, that is just inborn ability, inborn creativity. Hiyo ni akili ya kuzaliwa. Kwa hivyo na mabrokers hawakubalingi ati wako na pesa. Hawako na pesa, lakini kila siku ukiuliza broker anasema tu niko chini. Niko chini, sina kitu, lakini wako na pesa. Me I know of brokers ambao wamejenga maplaza Kitale hapo, wamejenga magorofa Kitale, wanaendesha ma Range Rovers bwana, wanaendesha magari kubwa kubwa, machines. Kwa kazi hii tu ya kufanya ubroker na uchuruzi. These people are very creative bwana. Na kama watu wote wangekuwa kama hao majamaa, sijui tungekuwa wapi. Yaani ukiingia kwa simu ya broker bwana, simu ya broker imejaa vitu. Naona kuanga chonjo chonjo bwana, chonjo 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 bwana. Huwezi kupata broker amezubaa. No, no, they know what is going on. They know what is going on in the area, in the county, in the city, in the country. These people are very updated. Hata ukiambia broker anaweza kupata wapi makaseti ya 1995. Daily Nation ya 1995. Watakuletea hizo magazeti. Na lazima kwa hiyo magazeti hata kama haitumiki sana, lazima watakulia kitu ndani. They are very unique creatures. Well, brokers, wachuruzi. Tagi wani kama unawajua muwatagi. Anyway, napika story hapa na mdosi bwana. Oh, kumbe msichana ya mdosi bado hajakuwa tayari. Msichana ya wadosi nao wanafanyanga vitu pole pole.